Mimi ni miongoni mwa Watanzania pekee wenye amani saizi. Naweza nikasema mimi ndo shabiki wa Simba wa kwanza mwenye amani. Unajua iko hivi, huu mpira kama unaufuatilia kijuujuu unaweza kwa kuvuruga. Lakini kama mpira unaufuatilia kiundani, hauwezi kuchanganywa na taarifa ndogo kama ile.
Udogo wa taarifa ni yani kwamba kuhamishwa kwa dabi ni taarifa ndogo kwa sababu mlijinasibu kwamba mnapeleka timu tarehe 15.
Yaani sio kwamba sisi tulijinasibu. Ile ilikuwa ni njia pekee ya sisi kupata ubingwa msimu huu.
Kwa Simba tayari ushapata ubingwa.
Tarehe 15 kesho ilikuwa ndo tarehe ya Simba kuwa bingwa. Kwa sababu Yanga asingekuja. Mimi mara nyingi nakwambia Yanga hachezi hii dabi. Kwa tarehe 15 ilikuwa ndo tarehe ya sisi kwenda kuvaa medali. Kwa sababu Yanga angekatwa alama 15, Yanga angeshushwa daraja, tungepewa alama 3, hakuna wa kutukamata tena. Lakini sasa shida hii nchi kuna watu wanaswali, kuna watu wanafunga mwezi wa Ramadhani, kuna watu wanafunga kwa Kwaresma, si unanielewa? Kuna Wakristo safi, kuna Waislamu safi, kuna watu waungi mkono dhuluma. Haki haki, dhuluma pembeni. Watu wametenda haki.
Nani alikuwa anadhulumiwa?
Yanga kwa anadhulumiwa haki yake kwa sababu kama tarehe 8 dabi ilihairishwa bila kufuatwa kanuni, inakuwaje tarehe 15 dabi isiahirishwe wakati ya watu wanaonyeshwa wana usawa? Unajua Simba na Yanga ni timu ambazo kimakaratasi, kiuhalisia, kinadharia ni timu ambazo most powerful club on this country. Yani ndio timu zenye nguvu, zina mashabiki wengi, zina wanachama wengi, si ndio? Kwa hiyo ukimpendelea mmoja, hakikisha uandae mazingira ya kumpendelea mwingine, ndio mambo yataenda sawa.
Kwa maana yake mpaka hivi sasa Yanga amependelewa.
Yanga hajapendelewa, ila haki imetendeka kutokana na kile kilichotokea. Yanga in short, matakwa yake yametekelezwa.
Lakini haijaisha yote.
Yatatekelezwa. Kuna siku 10 kuelekea kwenye dabi. Unajua nikwambie kitu kimoja. Wale viongozi wa Yanga ni wasomi. Cha kwanza wanaamini hicho kitu.
Kwa kwamba viongozi wa Simba sio wasomi.
Sijasema huko. Hayo umeyasema wewe.
Sasa ukisema viongozi wa Yanga wasomi unamaanisha nini?
Mimi wale viongozi wa Yanga kidogo nakutana nao hata uwanjani. Viongozi wa Simba mimi sikutana nao.
Sio timu yako Simba hapo kwa nini usikutane na viongozi wa Simba?
Yaani siendaji kwenye mechi za Simba kwa sababu ya baadhi ya matukio yanayotokea uwanjani hayanifurahishi.
Kwa Simba timu yako lakini matokeo uwanjani hayakufurahishi ndio maana huendi kwenye mechi zao.
Ndio maana siendi. Kwa hiyo naenda kwenye mechi za Yanga kwa sababu kwanza Yanga ana mchezo mzuri, marefu anatenda haki, sio unanielewa? Mpira pale unaupigwa ukikaa chini unasema wow, mpira wa darasani.
BC tu.
Yaani unakaa mrembo wa Yanga na makeup akaondoka hata jasho halijamtoka. Yaani mpira huna pressure.
Lakini walembo wa Simba
Wanaenda wanavumbi, wamepauka, jasho kibao, wananuka kwa hapa hata perfume. Kwa hiyo naenda kufuata kwa mechi za Yanga vitu vingi. Kwa hiyo ukikaa pale sasa ukiangalia mpira unaona kabisa Yanga alikuwa ana deserve msimu huu kuwa bingwa. Sema Yanga alichokifanya mwanangu, mimi nakwambia ligi ya msimu ujao inaenda kuwa ligi tishio kwa ubora. Kwanza watu watazingatia kanuni. Kwa sababu ikionekana kuna uvunjifu wa kanuni upande wa Yanga, Simba tunagoma. Sio unanielewa?
Kwa msimu ujao Simba nenyewe ndio jiandaa kugoma.
Yaani sio Simba, yaani timu zote ambazo zina kaliba ya Usimba zitagoma. Timu zozote ambazo zinaonekana zina ukaliba wa Yanga zitagoma. Yaani kwa hivi Yanga ikionekana msimu ujao kavunja kanuni yoyote, hata kama ni ndogo, ataadhibiwa.
Bwana, wakati natembea tembea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii nimekutana na kitu kimoja anasema kwamba Simba inaweza kufungiwa miaka 5. Sijaielewa.
Ile pale iko hivi, nisikize nikwambie, Simba kwenye hichi kinachoenda kutokea, kwanza ni maagizo ya watu wenye busara kuepusha sintofahamu nyingi ambazo ingeweza kutokea.
Ndio.
Endapo kama timu itapinga maagizo ya amani, na maana hiyo timu inataka vurugu, kwa nini isifungiwe? Kama tarehe 25 Simba tukwenda, yafuatayo yatatukuta. Kwanza, kushushwa daraja. Pili, kukatwa alama 15. Kukatwa alama 15 hata ukienda championship unaenda na negative.
Una kitu.
Unaanza kulipa kwanza deni. Ushanielewa? Alafu cha pili, kuna viongozi watafungiwa.
Kwani unaiona kwamba Simba tarehe 25 hawatopeleka timu?
Mpaka sasa hivi hatujazungumza, yani nafuatilia page ya club hawajazungumza chochote.
Na ukimya wao unamaanisha nini kwa mtazamo wako?
Vikao ni vingi, wanamsema sana Mangungu,
Na mzee Dalali.
Mzee Dalali.
Dalali anauliza watu kaenda kama nani kule?
Nisikize nikwambie sasa, wajumbe si wako bize, wenyekiti wako bize.
Aya, Mo Dewji yuko wapi?
Wabize na nini?
Mwenyekiti wa timu wa bodi yuko wapi? Nijibu, yuko wapi? Dubai.
Ndio.
Haya, try again.
Ana mambo yake na
Sasa wewe jiulize, Yanga anaenda GSM. Yaani GSM amesitisha shughuli zake.
Ameenda Dodoma yuna hapo unazungumzia Dodoma hapo.
Ameenda. Nisikilize na kuelezea. Kaenda mwenye nani, makamu wa rais Arafat Haji kaenda.
Wa Rais Arafat Haji
Kaenda CEO.
Ande Mtine
Kaenda. Kuna taarifa nazipokea za chini chini kwamba CEO wa Simba alikuwa na taarifa.
Zubeda Sakuru.
Hakwenda. Kuna sababu gani ya kushindwa kwenda na CEO kikao ambacho amewaita rais?
Kwa nini mwenyekiti yeye Mangungu akumwambia sio bana twende, akamchukua mzee Dalali?
Nisikilize, wewe usidhani kwamba yale ni maamuzi ya Mangungu. Mangungu na yeye nyingine ameteuliwa tu na yeye awakilishe. Kwa sababu timu haiwezi kuwa ya mtu mmoja. Inapoitwa timu ni muunganiko wa watu wengi, na maana wale waliungana kwa pamoja wakatoa maoni kwamba aende mzee Dalali na wengine mimi siwajui, si ni wajumbe wa bodi, si ni nani wa, lakini kikao kikubwa kama kile walipaswa waende vingunge wa Simba.
Na mpaka hivi sasa inasemekana kwenye klabu yenu unafuka moshi kweli kweli.
Unavuka moshi kwanza, media department wanakurupuka sana wale watu wa media, kwa sababu
Hapo sasa unamzungumzia Ahmed Ally na jopo lake.
jopo lake akina Chiko, akina Sitobi wale wanakurupuka sana kwenye kutoa taarifa. Brother, unavyoenda kuposti barua ya hatuchezi kwenye klabu, hakikisha ni msimamo wa klabu na uhakikishe huo msimamo una uwezo wa kuusimamia.
Ndio.
Kama Yanga walivyosema hatuchezi tarehe 15 wakasimamia. Tulivyosema sisi hatuchezi tarehe 8 tukasimamia. Tuhakikishe tarehe 15, tarehe 25 hiyo tuliosema tusicheze kweli. Kwa sababu unavyoposti vile alafu anakuja maamuzi ambayo wewe huwezi kuyaamua, unaonekana kabisa wewe katika